Ajili ya maadhimisho haya ya siku ya sheria nchini ambayo hufanyika kila mwaka kuashiria kuanza rasmi kwa shughuli za mahakama. Sisi kiwilaya leo tunaadhimisha katika ukumbi huu wa mahakama ya Kilosa. Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi na wageni waalikwa, tumekutana katika maadhimisho haya siku ya sheria mwaka huu, wilaya yetu ikiwa imetawaliwa na amani, umoja na mshikamano. Hali ya ulinzi na usalama kwa ujumla hadi sasa ni shwari, licha ya kuwepo kwa matukio machache ya uvunjifu wa amani, wizi, ubakaji, ajali za barabarani, matukio ya udhalilishaji wa kijinsia ambayo yote yanapotokea huchukuliwa hatua za kisheria kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na huku muhimili wa mahakama ukiwa na mchango mkubwa. Kwa mnasaba huo, wakati tukimaliza mwaka na mkijipanga kuanza mwaka mwingine wa kimahakama, nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza mahakimu wote wa mahakama za mwanzo na watumishi wote wa mahakama za wilaya ya Kilosa kwa kazi kubwa na ushirikiano ambao mmetupatia nyakati zote. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi, nimefahamishwa kuwa katika wiki hii ya sheria mlikuwa na juma lililobeba shughuli mbalimbali za utoaji wa elimu kuhusu masuala ya sheria na msaada wa kisheria katika jamii yetu. Nimefuatilizia kwa karibu sana na niwapongeze na kuwashukuru wadau wote mlioshirikiana nao kutoa elimu kwa wananchi sehemu mbalimbali ndani ya wilaya yetu. Mmeonyesha mabadiliko makubwa mwaka huu, kwani elimu mlioitoa imejikita zaidi katika uhalisia wa mahitajio ya wakati kulingana na changamoto zinazojitokeza katika jamii yetu, hasa kwenye eneo la migogoro ya ardhi, uharibifu wa mali ikiwemo miundombinu ya mazao, mirathi za upelelezi, ndoa na talaka, makosa ya ukatili wa kijinsia na taratibu za kukata rufaa kwa ngazi mbalimbali. Ni imani yangu kwamba wananchi wa Kilosa wamenufaika sana ndani ya juma hili, kwani wote tutakuwa mashahidi kwamba wananchi wetu ni watu ambao wenye uhitaji sana, hasa katika swala la elimu. Niwakumbushe tu kwamba wilaya yetu kwa miongo na kwa nyakati kadhaa na kwa nyakati tofauti, eneo kubwa la migogoro tulitawaliwa na migogoro ya wakulima na wafugaji kwa kiasi kikubwa. Ndani ya miaka miwili hii, jitihada zilizofanywa baina ya vyombo vya ulinzi na usalama, wananchi, lakini vile vile taasisi za haki jinai zimetupunguzia sana kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji ndani ya wilaya yetu. Wote mtakumbuka kwamba migogoro ya wakulima na wafugaji wilaya hii ya Kilosa ilianza mapema mwaka 1950 na kwa wakati huo iliendelea kwa ukubwa wake hadi mwaka 1970, 1982, 2004, 2014, 2020, 2023 ilionekana kutamalaki kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo lilitishia usalama wa wilaya hii, lakini vile vile lilitishia hali ya kuyumba uchumi wa wilaya ya Kilosa. Kwa jitihada hizo, kazi kubwa imefanyika kutoka kupunguza vifo mwaka 2002, vifo 36 vilivyotokana na migogoro ya wakulima na wafugaji, na leo hii kwa mwaka 2023 24 wilaya hii ya Kilosa kutokuwa na kifo hata kimoja kilichotokana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Viko vifo ambavyo vinatokea vinanasibishwa na migogoro hiyo, lakini kiuhalisia ni migogoro ya watu binafsi, lakini vile vile ni migogoro ambayo pengine kutokana na mazoea yaliyopo huko nyuma imekuwa ikinasibishwa ili kutaka kuhalalisha kwamba vifo vinavyotokana na migogoro ya wakulima na wafugaji vimeendelea ndani ya wilaya ya Kilosa, lakini uhalisia wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini vile vile ufuatiliaji hauko hivyo. Jambo hilo halikuja kama nadra wala jambo hilo halikuja kama nyota ya jaha, bali ni jitihada za viongozi, watumishi wa taasisi mbalimbali za umma, wote wamekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba wilaya hii inaendelea kuwa na upendo, amani na mshikamano, ukiachilia mbali tofauti ambazo tumekuwa nazo katika swala la migogoro ya wakulima na wafugaji. Eneo moja ambalo kwa kiasi kikubwa lilikuwa likilalamikiwa ni eneo la mahakama. Ndugu zangu, mkiongozwa na hakimu mfawidhi wa wilaya, niwashukuru na niwapongeze sana kwa kurudisha imani na sura na uhalisia wa taasisi yetu ya mahakama. Leo hii malalamiko ambayo yamekuwa yakielekezwa kwa upande wa mahakama kwa kiasi kikubwa yamepungua na tunaweza kusema pengine yamemalizika kabisa kabisa. Hii nayo haikuja kwa bahati mbaya, bali ni kwa mshikamano wetu, Umoja wetu na utayari wetu katika kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro na Watanzania wenzetu waliomo ndani ya wilaya yetu. Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi na wageni waalikwa, mtakumbuka kila ninapopata nafasi ya kuzungumza na umma nimekuwa nikitoa rai na wito wa kutahadharisha kwa sote tulioaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi za uteuzi, lakini pia wenzetu mlioaminiwa kupangiwa majukumu ya utendaji kupitia taasisi na idara mbalimbali kuingia kwenye utumishi wa umma, kuchunga dhamana zetu, lakini pia kuwa waadilifu. Rushwa ni kiashiria kimojawapo cha ukwamishaji wa maendeleo ndani ya wilaya yetu. Niwakumbushe, tunafanya kazi na kiongozi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu mweledi, shupavu na ambaye amekuwa mfano kwa taifa letu katika uwajibikaji. Si jambo la kutamkwa na kupita kama simulizi za hadithi za kale. Tumekuwa tukihimizana mara kwa mara juu ya dhana uadilifu, uwazi na uwajibikaji. Bila nidhamu ya kazi na maadili, ufanisi ukivia hukwamisha shauku na msukumo wa maendeleo. Kila kosa lihukumiwe kwa mujibu wa taratibu za kisheria na matakwa ya katiba ya nchi bila ya mtu kuonewa. Ndugu zangu, nilisema na ninaendelea kusema na kuwakumbusha, unapoteuliwa kuwa hakimu ama jaji, kushika wadhifa huo si kibali cha kuumiza wengine ama kutengeneza mianya ya kujitajirisha kimaslahi. Utumishi wa umma uende sambamba na uadilifu, uwazi na uaminifu. Leo ni siku muhimu kwenu na ni siku ya kufanya tathmini na ni siku ya kuweka mipango kazi ambayo itakwenda kutuongoza katika mwaka ambao tunauanza.